Habari zenu ndugu watazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama video hii au channel hii, please subscribe ili uwe mwanafunzi wa kudumu na uweze kujifunza masomo mengi mbalimbali kuhusu familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Na leo utakwenda kuangalia mbinu nne ambazo zitakufanya kuweza kuyafikia mafanikio yako. Watu wengi leo wamejikuta wanahaso, wanapambana kuweza kuyafikia mafanikio yao, lakini wameshindwa kuyafikia mafanikio yao kwa haraka. Ni kwa sababu wamekosa kujua mbinu zipi anapaswa uzitumie, mbinu zipi unapaswa uzitumie ili uweze kuyafikia mafanikio yako. Leo nimekuletea mbinu nne za msingi kabisa ambazo ukizifuata basi utakisha unakwenda kufanikiwa katika mafanikio yote ambayo wewe unahitaji. Haijalishi mafanikio ya kifedha, utakwenda kufanikiwa. Haijalishi mafanikio ya kiimani, utakwenda kufanikiwa. Haijalishi mafanikio katika ushawishi, utakwenda kufanikiwa. Haijalishi mafanikio ya kielimu, utakwenda kufanikiwa. Hebu endelea kunisikiliza. Mbinu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha unakuwa na determinations. Determination kwa maana ya maamuzi. Kwa nini unapaswa uwe na maamuzi siku zote ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote ambalo unataka kulifanya? Hakikisha unakuwa na maamuzi siku zote. Unapofanya maamuzi juu ya jambo fulani, hii ni njia ya kwanza kabisa au ni hatua ya kwanza kabisa ambayo inaweza kufanya wewe kuhakikisha unakwenda kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na maamuzi, na maamuzi siku zote yanaendana na nia. Nia ya dhati. Unapokuwa na nia ya dhati itafanya kabisa wewe kuhakikisha unakwenda kufanikiwa katika jambo lolote ambalo umelifanya. Na siku zote maamuzi unafanya wewe, maamuzi siku zote sio unafanya kwa sababu ya fulani amekwambia ufanye. Maamuzi sio kwamba unafanya kwa sababu wazazi wako wamekwambia ufanye. Hapana. Maamuzi ni maamuzi ambayo unafanya wewe kutoka ndani ya moyo wako au kutoka ndani ya nafsi yako. Na siku zote unapofanya maamuzi, hasa maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi, ndipo unaweza kufanikiwa kwa haraka na wepesi wa hali ya juu, na sio kufanya maamuzi kwa sababu ya watu wengine wamesema, au ufanye maamuzi kwa sababu ya pesa. Fanya maamuzi kwa sababu unachotaka kukifanya unakipenda, unachotaka kukifanya una uwezo nacho. Hii itafanya kabisa wewe kuweza kufanikiwa kwa haraka na wepesi wa hali ya juu. Na mbinu ya pili ambayo inaweza kusaidia kuhakikisha unakwenda kuyafikia mafanikio yako ni kuhakikisha unakuwa na sacrifice. Kwa nini unapaswa kujisacrifice? Siku zote unaposema kujisacrifice, maana yake ni kujitoa. Na sacrifice it means ni pale unapotoa au unapoachana vitu ambavyo unavipenda ili ufuate vitu ambavyo unavitaka. Siku zote mambo mengi mazuri yanawafilisha watu wengi sana kushindwa kufikia mafanikio yao. Lakini unapoachana mambo hayo mazuri ambayo unapenda, basi atafanya kabisa wewe kuweza kufika katika mafanikio ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo ili uweze kufikia mafanikio yako, hakikisha unaachana mambo ambayo unajua unayapenda, lakini haya yanakufelisha kuyafikia mafanikio yako, ili ufuate vitu ambavyo unavitaka ili uweze kuyafikia mafanikio yako kwa haraka na wepesi wa hali ya juu. Kwa hiyo unapaswa kujisacrifice, na siku zote sacrifice, unapaswa sacrifice muda wako. Hakikisha muda wako mwingi unawekeza katika jambo ambalo unalitaka. Sacrifice katika juhudi, hakikisha unafanya kazi kwa kujituma, kwa juhudi hali ya juu. Hii itafanya kabisa wewe kuweza kuyafikia mafanikio yako. Sacrifice katika kujifunza, jifunze mambo mbalimbali ambayo yatakufanya uweze kuwa na maarifa na taarifa za kutosha juu ya kitu ambacho wewe unahitaji. Huwezi kuamua kwamba mimi naamua kuwa mwalimu zenu upendi kusoma. Siku zote uweze kuwa mwalimu, hakikisha unapenda kusoma. Hii itafanya kabisa wewe kuweza kuyafikia mafanikio yako ambayo wewe unayahitaji. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtu ambaye una sacrifice ili uweze kuyafikia mafanikio yako. Hii ni mbinu ya pili ambayo inaweza kusaidia kuweza kuyafikia mafanikio yako.
Mbinu ya tatu ambayo inaweza kusaidia wewe ndugu mtazamaji kuweza kuyafikia mafanikio yako ni kuhakikisha unakuwa mtu mwenye commitment. Unaposema commitment, ina maana hakikisha unakuwa ni mtu ambao unafanya kitu kwa mwendelezo, unakuwa ni mtu ambaye mwenye focus, una focus na kitu kimoja ambacho umeamua kukifanya. Na siku zote ukishaamua kitu kukifanya, hebu hakikisha unakifanya hicho hicho, kwa maana kifanye kwa mwendelezo. Leo nimeamua kufanya biashara nguo, hakikisha unafanya biashara nguo consistency, kwa mwendelezo bila kuchoka. Kikubwa na cha muhimu zaidi, hakikisha unachotaka kukifanya unakipenda na unachotaka kukifanya una uwezo nacho. Tendo hicho kitafanya wewe kuweza kufanya hicho kitu bila kuchoka, na hicho kitu cha kupenda na kuwa na uwezo nacho kitakufanya kuwa na uvumilivu pale utakapokutana changamoto yoyote. Siku zote kumbuka, kila jambo ambalo unalifanya lina changamoto yake, lakini unapokuwa na uvumilivu, unapokuwa unakipenda kitu ambacho unakifanya, kitakufanya kabisa wewe kuweza kuvumilia na kuweza kuyafikia mafanikio yako makubwa ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo mbinu ya tatu ni kuhakikisha una kuwa na nini? Unakuwa na commitment, kwa maana unafanya kitu hicho ambacho unakifanya kwa mwendelezo bila kuangalia kulia, kushoto, nyuma. Hebu hakikisha unaangalia mbele, basi utakwenda kuyafikia kabisa mafanikio yako ambayo wewe unahitaji. Na mbinu ya nne na ya mwisho ambayo inaweza kusaidia wewe ndugu mtazamaji kuweza kuyafikia mafanikio yako makubwa ambayo wewe unahitaji ni kuhakikisha unakuwa na nidhamu binafsi. Watu wengi leo wameshindwa kufikia mafanikio yao kwa sababu hawana nidhamu. Siku zote nidhamu yako ndio inayokufanya wewe ukaonekana wa juu. Wewe unaweza ukawa na kipaji. Siku zote kipaji chako kinaweza kufanya ukaonekane wa juu, lakini kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uweze kubaki juu ni nidhamu yako binafsi. Unapokuwa na nidhamu itakufanya wewe kuweza kufikia mafanikio yako. Nidhamu binafsi, unaweza kuwa na nidhamu binafsi ya katika kujifunza mambo mbalimbali uweze kufikia mafanikio yako. Unaweza kuwa na nidhamu binafsi katika matumizi ya muda. Unaweza kuwa na nidhamu binafsi katika vipaumbele vyako, kwa maana kitu cha kwanza hakikisha kinakuwa cha kwanza na kitu cha mwisho hakikisha kinakuwa cha mwisho, na hiyo ndio nidhamu binafsi. Na siku zote unaposema nidhamu binafsi nina maana kufanya kitu ambacho unapaswa kukifanya. Hiyo ndiyo nidhamu. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu binafsi ili kuhakikisha unakwenda kufikia mafanikio yako. Nampenda sana mtaalamu mmoja wa mafanikio Jim Rohn aliweza kusema, "The bridge between your goals and your destiny is self discipline," akiwa na maana daraja kati ya malengo yako na hatima malengo yako ni nidhamu binafsi. Kwa hiyo ili uweze kufikia hatima ya mafanikio yako ni kuhakikisha unakuwa na nidhamu binafsi, sababu ndio daraja pekee ambalo litakufanya wewe kuweza kufikia mafanikio yako. Mbinu hizo nne, ndugu mtazamaji, kama utaweza kuzifanyia kazi, na uhakika utakwenda kufikia mafanikio yako. Kama nilivyosema, mbinu ya kwanza, hakikisha unakuwa na determination, kwa maana hakikisha unakuwa na maamuzi sahihi. Siku zote mtu aliyefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa ujasiri ndio aliyeweza kufanikiwa. Na mbinu ya pili, kuhakikisha unajisacrifice. Lazima ujitoe siku zote ili uweze kufanikiwa, lazima sacrifice, kwa maana kuachana vitu ambavyo unavipenda ili ufuate vitu ambavyo unavitaka ili uweze kufikia mafanikio yako. Na mbinu ya tatu ni kuhakikisha unakuwa na commitment, kwa maana hakikisha unakuwa na mwendelezo na kitu ambacho wewe unakifanya. Na mbinu ya nne na ya mwisho ni kuhakikisha unakuwa nidhamu binafsi, kwa sababu nidhamu binafsi ndio daraja pekee ambalo litakufanya wewe kuweza kuyafikia mafanikio yako. Kwa hiyo hizo ndizo mbinu ambazo zitakufanya ndugu mtazamaji uweze kuyafikia mafanikio yako. Nakuomba kama umependa video hii, tafadhali like, comment and share hata kwa wengine waweze kujifunza mambo mengi zaidi ambayo wewe umeweza kujifunza. Na siku zote kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.